Ikiwa unahitaji kuja Canada chini ya program ya AIP ambao haitakuhitaji kuwa na LMIA, haitakuhitaji kuwa na job offer, basi hii video inakuhusu. AIP ni moja kati ya program ama Atlantic Immigration Program ambao wengi wanatumia kuja Canada kwa sasa. Ukitumia AIP hauhitaji kuwa na job offer, hauhitaji kuwa na LMIA kusudi uweze kuingia Canada ama kupata visa ya kuja Canada. Na ni moja kati ya njia ambayo inakusaidia kuja Canada kama permanent resident of Canada. Unakuja Canada ukiwa na PR. Kwa hiyo tumia fursa hii kuweza kupata PR ama permanent resident ya Canada. Ukikuja Canada kama permanent resident, hausumbuliwi na hauna shida ya kupata kazi ama kufanya kazi sehemu yoyote ile ambayo unahitaji ndani ya nchi hii. Utakuja utapata open permit ambayo itakuruhusu kufanya kazi maeneo yote ile ndani ya nchi hii ya Canada. So ikiwa wewe ni mmoja kati ya wale ambao wanahitaji kuja Canada na ni mara yako ya kwanza kwenye channel hii, basi consider kusubscribe kwa kuwa utakuwa kwa mkono salama, na unifate mpaka mwisho ni kuoneshe hatua kwa hatua kwa vile ambavyo unaweza ukaapply kazi hizi. Kumekuwa shida ya designated employers, sababu sio kwa kila employer ndio utaweza kuapply kazi hii. Kwa hiyo mimi nimefanyikiwa kupata moja ya website ambazo unaweza ukaapply kazi hizi moja kwa moja kwa wale designated employers na ufanyikiwe kuweza kupata kazi hapa Canada. Kwa hiyo fuatana nami mpaka mwisho niweze kukuonyesha vile ambavyo utafanya kwa kuweza kukamilisha ombi lako la wewe kuweza kuja Canada. Pole kwa wana KHP sababu imekuwa ni muda karibu wiki mzima hatujafanyikiwa kuweza kuzungumza ama kuwa update. Najua wakati ndio ulikuwa kidogo unanishika kwa koo, sikuwa na muda wa kuweza kufanya chochote, lakini gisi fursa hii imeweza kujitokeza tena, nikasema haina haja niendelee kupambana sana, na kwa vile naendelea kushikana, bora nijinyime ingalao dakika 2 niweze kuhudumia wana KHP. Najua video hili halitakuwa kubwa sana sababu muda hauniruhusu, lakini nitahakikisha nimefikisha ile ambayo ni message muhimu kwenu na ile ambayo itasaidia. So bila kupoteza muda, acha niweze kudive in. AIP ni Atlantic Immigration Program. Atlantic Immigration Program ni moja kati ya njia ambayo inasaidia yoyote yule ambaye ako nje ya Canada kuja ndani ya nchi hii kama permanent resident wa Canada. Kwa hiyo ukikuja kama permanent resident wa Canada, kama vile nimesema hapo, uko na fursa ya kufanya kazi Canada mzima ama ndani ya nchi yote, ndani ya nchi mzima kulingana na vile ambavyo unataka. Lakini sharti hapa ni moja, kwa wewe kuweza kuingia, unajua shida inakuwa kwa kuingia, na ukitumia program hii ya Atlantic Immigration Program inakuruhusu kuweza kuingia chini ya province 4. So ukiingia chini ya hizo province 4, kuna vitu nyingi sana ambao unakuwa nazo kama faida. Kuna vitu nyingi sana ambao unakuwa nazo kama faida, na uko na nafasi ya kuweza kutoka kwenda kwa province nyingine baadaye, lakini unapoingia kwanza unatakikana kuingia chini ya hizo province, na ni province ambazo sio mbaya, ziko sawa na ziko na job opportunities ambazo najua zitakufavor. Kwa hiyo fursa ikijitokeza ni vizuri uweze kuishikilia na nguvu, na as long as uko Canada, haijalishi ni province gani, haijalishi ni town gani, ama ni small community gani ambao utajipata uko ndani, lakini ukishaingia Canada uko na haki kama wengine wote ndani ya nchi hii. Ndio maana ni vizuri kuzingatia hayo. Unaweza ukatumia hii kama njia ya kuingia, na ni province 4 ambazo ziko na hii offer. Acha niite offer sababu hauhitaji kutumia LMIA, hauhitaji job offer kwa wewe kuweza kukuja Canada. Na Kitu natakiwa ni kuapply kazi kwa designated employers ndani ya hizo province nne ambazo ni Nova Scotia, New Brunswick, Prince Edward Island pamoja na Newfoundland and Labrador. Eh? And Labrador. Is it Labrador? Labrador. Yeah, ndio hiyo. So mimi nataka kuingia kwa moja ambao ni hii moja ambao nataka kuzungumzia, ambao unaweza ukaapply directly kwa wale designated employers ndani ya Prince Edward Island. Ama PEI, Prince Edward Island. Prince Edward Island iko wazi kwa wale wote ambao wanahitaji kuapply kazi ama kuja Canada chini ya hii program ya AIP. Ukiwa ili website utalipata kwenye description, nimekuwekea hapo kwenye description kwa ajili ya kuweza kukuguide. Ukiclick moja kwa moja itakuleta hapa kwa website ya Prince Edward. So ukiwa kwenye website ya Prince Edward, kuna sehemu ya kusearch. Unaweza ukasearch kazi yoyote ile ambao wewe unataka kufanya ama unaona unaweza weza kufanya ndani ya province hii ama ile ambao wewe una uzoefu nayo. Kuna kazi ziko nyingi sana hapa ambazo zinapostiwa chini ya Prince Edward, na ukiapply hapa wote ni designated employers ambao wako hapa, sababu ni kati ya hizo province ambazo zinahitaji watu, na kazi ambayo uta-apply hapa ujue ni moja ambayo inakuleta Canada direct. So hii ni general based violence coordinator, journey person, plumber. Kama wewe ni plumber, kuna wale walikuwa wananiambia wewe ni maplumber, cashier. Hizo ni kazi za cashier ambazo ziko hapo. Hii ninalipa $16 per hour. Hii ni service technician, huyu analipa 45 to 48 thousand per year. Mechanic analipa 26 to $33. Kuna pia hizi farm labor. Kuna wale walikuwa wanaulizia sana farm labor, wanataka kazi za farm, sijui kazi za farm. Ndio hii iko hapa kati ya zile ambazo zimepostiwa, na hii inalipa $16, $16. Na hii kazi wanahitaji mtu, mwisho ni mwezi wa 10 tarehe 4 ndio mwisho ya wao kuhitaji mtu. Hii ni hii mwezi wa 9 tarehe 30. So na bado ungali unaweza uka search kama caregiver, kama kuna nafasi ya caregivers. Yes, kunayo. Family program supervisor. Oh, basi wao wanatambua hiyo pia chini ya program ya caregiver. Inclusion support worker. Yeah, inclusion support worker. Ukiingia maybe kwa details tutaona zaidi. So kwa kifupi ni hili website liko na wale designated employers ndani ya Prince Edward Island. So ikiwa unahitaji designated employers ndani ya Prince Edward Island, basi tumia website hili kuapply hizi kazi ambazo ziko hapa. Hizi kazi ambazo ziko hapa. Kisema kwa mfano, farm, yeah, farm labor, farm laborers. Okay, unaona wako na farm work au ziko tu tatu, 16, 18 16 18. So ukijaribu kutafuta kusema kwa mfano kama farm labor, kuna hili ambalo liko hapa. Hawa ni wale ambao ni designated employers. Kuna kazi la farm labor na hii ni details ya hilo kazi unahitaji ni full time 35 to 40 hours per week. Hii ina expire date 25 this month. Flexible hours are possible. Ya hiyo ni details ya kazi ambao inahitaji watu wakuja kufanya kazi ya farm kwa wale ambao walikuwa wanahitaji. Unasema how to apply, you must log in, become a member of Work PEI ama Prince Edward Island to apply job list. So kitu ambao utafanya ni ku create account. This job posting was posted directly by the employer on Work Prince Edward Island. The province of PEI has taken step on making sure it is accurate and reliable, but cannot guarantee its authenticity. Kizungu. So hii province ya Prince Edward wana making sure kazi ambazo zinapeanwa hapa ziko legit, sio za ukora, sio za kona wala za uongo. Na kwa yoyote ambaye ata apply kazi hapa akuwa anajua ya kwamba ameapply mahali pazuri na I expect majibu. So ukitaka kuapply kazi hii unatakiwa kukuja hapa una login. Ikiwa hauna account na wao, reset password, register. Kama uko na account na wao ndio una login, but unaweza uka click kwa login, bado kuna login hapa juu. Kama hujaingia huko kuna login, kuna join. So wewe unaweza uka click hata kama ni login iko sawa, ama unaingia kwa hiyo job huku chini venye nimeingia, unakuja kwa register. Ukikuja kwa register wanakwambia join, so inamaanisha unaweza ukaenda kwa join moja kwa moja. Sign up as either a job seeker or an employer on Work PEF. Kitu unatakiwa kukuja ni I am a job seeker. I am an employer. Are you an employer? No, you are a job seeker. I am a job seeker. If you are seeking employment or want to find a better job, join as a job seeker. Ikiwa unahitaji kazi ama wewe ni mmoja ambaye unatafuta kazi, unahitaji kusign in kama job seeker. So I'm a job seeker, get started as a job seeker. Una click get started, itakuitisha details. Join Work PEI, country, where do you live, vitu kama hizo. Wewe jaza details zako. Unatakiwa kuweka hapa country yako, na ndio unaona iko open kwa country zote. Haimaanishi ya kwamba iko tu kwa ajili ya watu ambao wako Canada, hapana. Lakini mtu yoyote ule anaweza akaweka country yake. Jaribu kutafuta hapa kama Tanzania, the United Republic of. So ikiwa Tanzania unaweka country yako kama Tanzania. Ikiwa Kenya kwa mfano, Ikiwa Kenya huku nimeshaenda mbali, kwa hiyo nafika hadi kwa wale ambao wako Kongo. Kwa wale ambao wako Kongo, Kongo zinakuanga mbili, so ni wewe kujua ni Kongo gani. Kenya, weka Kenya hapa. Weka Kenya ama sehemu yoyote ambayo unapatikana. Unasema nini? Country confirmation. Yes, I have read. I hereby confirm that I am currently not living in the country of Canada, but you are living in your country. Unatakiwa kujaza hapo sasa details zako, majina, Weka email yako, weka namba yako ya simu, username, unataka kutumia jina gani kama username, create password yako. Alafu hapa anasema terms of service, by selecting the I agree to the terms of service radio button below, you are confirming that you have read, understood and agree to be bound by the terms of service for work PEI. So unatakiwa kuclick hapa wakati unataka kusubmit kuonesha kwamba umesoma terms and conditions zao na umezielewa. Ndio maana ya wewe kuweza kuselect hapo na kuclick submit. Mimi sijaweka chochote, ndio maana siwezi nika click submit. Na najua ni hatua ambao ni rahisi na sitaki kufanya video hili kuwa kubwa sana. So kama vile niliahidi, nitaendelea kuonesha hatua kwa hatua, na kila province nitatafuta wale designated employers na nitaweza kuwaleta kwenu. Lakini hii ndio njia rahisi ya kuweza kutumia kwanza, moja ikiwa ni Prince Edward Island. So kwa wale designated employer wa Prince Edward Island, basi njia hii ni rahisi na itasaidia. Create account yako, tafuta kazi yako hapo, apply, na hii njia itakuleta Canada. Link iko kwenye description, na ukikwama tafadhali let us know, tuandikie kwenye comment section hapo tuone wapi tutaweza kukuongoza. Thank you, na kama wewe ni mpya kumbuka kusubscribe. Endelea kufuatilia KHP Canada kwa mengi, na tutakuletea wale designated employers wote utaweza kujaribu hapo, na matumaini yangu ni ya kwamba very soon tutapatana Canada. Thank you, have a lovely time, na bado naweza nikasema tupatane Canada.